Yeah, e bwana hii video ya Nitake Nini ya Lavalava imefanywa na Haskana. Haskana ndio amehusika kuhakikisha kwamba hichi kichupa kinafanyika na kinatazamwa na watu, kinatazamwa na Watanzania, kinatazamwa na watu kutoka Kenya, kinatazamwa na watu kutoka Uganda, lakini pia kinatazamwa na watu kutoka nchi mbalimbali, kwa mfano Malawi na sehemu nyingine. Lakini tunakwenda kuichambua vizuri hii video. I say, umeona hapo nyuma hapo juu ya kichwa cha Lavalava ni hicho kitu ni hatari sana. So ni kitu miongoni mwa vitu ambavyo vitawatisha watu au vinawatisha watu wanapoiangalia hii video. So Lavalava naye sijui alikuwa katika mazingira gani wakati anarekodiwa. Lakini pia hiyo ishara aliyoiweka hapo Lavalava ni ishara mbaya sana, sijajua kama anaijua au haijui. Lakini tumeshaanza kuingiwa na mashaka, na sio mimi tu, watu wengi wameanza kuingiwa na mashaka kwamba Lavalava kuna uwezekano naye ameshaingia kwenye chama nini. Ninaposema chama namaanisha Freemason nini. Alafu umeiona hiyo pete mzee baba. Hiyo pete ni pete hatari sana. Kiukweli wazee ambao wanaitumia hiyo basi ni wanaitwa ni wazee wa kazi. Lakini kitu kingine ambacho nataka tukizungumzie kuhusu hii video, umeona hiyo mishale miwili hapo nipo locate hapo, utagundua kwamba ni kuna picha ya ni michoro ya majinamizi au majitu ya kutisha ya zamani zamani. So hapo Lavalava sijajua alikuwa katika hali gani na huyo mwanadada hapo, lakini ni picha ambazo kikweli sio nzuri katika mazingira ya kimwili. So hapo pia unaweza kumtazama Lavalava ameminywa mikono na huyo mwanadada hapo. Sasa sijajua kwamba ndo sini ambao walikuwa wamepangiwa na director au la, lakini unaona hadi sura imekunjwa kabisa hapo, Lavalava ameikunja sura. So katika namna fulani ameiharibu video, ameminywa mikono hapo na kucha za mwanadada. Lakini kitu kingine hapo utaangalia ni ukatili mkubwa sana ambao anauendeleza huyo dada, amemniga roba Lavalava mpaka amekunja huo mdomo hapo, mwenyewe utathibitisha mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment. So haya ni mambo makubwa sana ambayo yanapatikana katika hii video ya Nitake Nini. Lakini pia kuendeleza kutokuwa makini katika hii video, utagundua kwamba kuna uchafu kule nyuma katika location zao. Wamechukua video lakini kule nyuma mito hawajaipanga vizuri, wametupatupa ovyo. So ni uchafu katika video, ni mambo makubwa ya kutisha ambayo hata watoto hawapasi kujifunza. Lakini kitu kingine utagundua kwamba wanajaribu kutudanganya sisi. Huu ni uongo, ni uongo kabisa mpenzi mtazamaji wa Jodas Entertainment. Wamekaa Lavalava kweli, Lavalava na mpenzi wake ni watu wa kuangalia katuni, midoli kwenye televisions. Alafu wametengeneza video ya na kupublish kuangalia watu wazima. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Unaweza kudondosha komenti zako kama utakuwa unaungana na mimi. Lakini ni kitu ambacho wametukosea kabisa, na ambacho nakisuggest ni kwamba BASATA waliangalia hili katika upande mwingine kwa kweli. So sio hapo tu, wamejaribu ku portray Freemason na umeona hayo matata hayo, lakini mamwanga mwanga hapo mwenyewe umuoni Lavalava, lakini yupo maeneo hayo. So ni sehemu ambayo inatisha kinyama nyama. Lakini pia umeona hilo gari kama lina mapembe vile, hiyo ni ishara ya Freemason, hayo mapembe nyuma. Lakini hata hiyo rangi iliyotumika nyekundu sio rangi nzuri, ni rangi ambayo inakuwa inaashiria damu. So ni namna gani Freemason mkubwa Lavalava ameingia. So unaweza kudondosha komenti zako kulingana na hayo matukio niliyozungumzia. Chao.